Why is Osama a traitor?
Most of the time, they thought that we could never know the truth. But right now, we are here to uncover the hidden truth.
What went wrong with Osama? Unajua Osama kuna mambo alikuwa ana champion for. For those people who doesn't have a clue who Osama is, maybe you are missing a lot in Twitter. Go line now and check on Osama is a political blogger and who was championing for this kind of Gen Z demonstration. Na Osama alikuwa on the forefront ya kusema Ruto must go, Ruto must go home, Ruto must resign, say no to finance bill. But ilifika to a certain extent, Osama aliitiwa kitu na Prezo. Osama alikuwa msaliti from the first thing, na sisi tulikuwa very serious na tulikuwa tuna support hadi tukaanza kusema free Oguda, free Osama, free Osama. Na ikatrend so sana, tukadhania Osama hapo akitudanganya ati yeye alikuwa ameshikwa na DCI sijui akapelekwa wapi. Hizo ni stori za jaba. Osama, what are you trying to tell us? First of all, you are the person who hosted the president on the X space, na tulikuwa tumesema hatutaki kuhost the president. Mbona sasa? Ona ile tu mambo umejiletea. So hawa wasee wote walikuwa wamemadwa during these particular demonstrations ya say no to Ruto's government. I say hiyo damu yote iko tu kwa mikono yako Osama. Juu you betrayed us, you betrayed Kenyans, you didn't stand for what we had agreed there before. Na ndio tunasema Osama, wewe ni msaliti. Hapo before tulikuwa tumehave a very good discussion pale on Twitter X space, formerly Twitter, na siku hizi inaitwa X. Hapo kwa X space we had a very long discussions, even some discussion goes up to 8 hours. It's actually a very crazy crazy. Alafu unapata hii ninja anatuambia sijui alipelekwa Kasarani, sijui hakupelekwa, sijui alipitishwa Parklands. Hizo zote ni stori za jaba, but let us come to this full story venye tu iliendelea. Tukasema hatuta host the president. Kumbe hii ninja inaitwa Osama walikuwa wamebonga na Butita. For those people who know Butita, Butita is a script writer and anajifanyanga yeye anasimamia sijui ma youth men huko kwa gava. It's actually a very good thing, but Butita hata yeye umeanza kutubebea akili siku hizi. Wewe ulikuwa umepanga na Osama venye hii script yote itachapwa hapa kwa X space. Juu ulikuwa unajua hapa mambo kwa ground ni kumoto manzi, ni kufire. Unaweza sema ni shit naongea ama ni shit nabonga, but mi nabonga kitu yenye iko. Yeah, it is guaranteed, it is sure, it is there in the public domain. So Butita na hii ninja inaitwa Osama walikuwa na Prezo kwa State House. So hata Osama akihost Prezo hapo kwa X space, walikuwa on the same part. You could relate with the background noise. Hadi nakumbuka pale one of the aides huyu wa Prezo akibrief nani, akibrief Ruto venye hii Twitter space venye itahandliwa, hakuwa anajua mic yake kwa X iko on, so wase wote walisikiza.
Na akajua hii script yote imepangwa na Butita. Ndio maana hata Butita hakutokeanga wakati tulikuwa tuna protest juu ya finance bill. Okay, ni sawa, but Butita wakati kitakuramba utajua umuhimu ya hawa wananchi. Hawa wananchi unaenda kuchochea huko kwa State House, hata huwezi bonga. Hawa wasanii unajifanya hata huko pati ya wasanii kuwatetea, iko siku kitakuramba. I think on that particular space tunafaa kuweka msee kama mkurugenzi, maybe ama Njugush, juu mkurugenzi na Njugush au huwa haogopi, huwa anabonga kitu yenye iko. Kama ni shit wanasema ni shit, wanasema FUCKU. Sitaki kusema hiyo jina hapa because it may sound rude, of course, and I'm not rude. So hapo ndipo Osama alikuja hapa akatuchenga, akatuchenga, akatuambia sijui hakuna kuhost. Kwanza yeye ni alikuwa anaongoza hiyo staff.
Mr. President, surely. Mbona huwa unanyamaza alafu unapenda uongo sana? Unaona tu vitu vinafanyika when it gets out of hand, alafu ndo unaanza kuongea. Saizi kuna watu wanazika watoto wao saizi vile tunaongea. Saizi hata kuna rafiki yangu saizi anazikwa saizi, ni matanga. Hii wiki imekuwa ni matanga sababu ya maandamano. But you're here thinking about the economy. You're not even sympathetic to the families. Huja mention hata jina mtu mmoja. Kuna swali pia niliona umejibu kusema about Rongai. You asked us, kila mtu kwa hii space wanatoka from different regions in Nairobi, in Kenya. Yeah. Rongai, people are killed. Githurai, people are killed. However, the information you receive, unadhani that they tell you only one person was killed. Okay, that's a life too. They do not feed you, they do not feed you the actual information. So you are just weighing the deaths of people, the number of people. People are not killed, was not aware, people are not abducted, you are just arrested. Some of us were arrested. And your excuse is that the police unit is an independent body. Surely, Mr. President, watu watakuwa wanauliwa alafu unasema police unit ni independent. Alafu wakati watu wanauliwa, your excuse inasema the economy is growing. Right now the country is mourning. Properties worth of billions were burned. You have not addressed that. All you think about is the foreign policy and the economic status of the country, not about the livelihood of the common mwananchi. Surely, Mr. President, we need you to be with you. Be empathetic. Your government should be empathetic. You should stop this issue of police brutality. That's what we want right now. Personally, the police came to my house at 3 a.m. They broke into my house. They refused to identify themselves, and that was it. We were abducted. It was like kidnapping. Hii mambo mimi sikumbuki, nilikuwa nadhani mambo ya movie. Mr. President, tulishikwa, tukapigwa. They even stole some stuff from our house. Imagine askari anakuja, ako na bunduki anaingia kwa nyumba, ako na mask, 12 of them with 12 cars arresting a single guy, an armed citizen. Alafu ukimwambia mbona anakuja kushika, anakupiga. In the meantime bado anachukua vitu kwa nyumba yako. Unapelekwa place fulani hata hujui wapi, not even a police station. When my friends were reporting the issue to the police station, they are not even aware. For my case, they even went to Parklands police station. That's where I was arrested. The OCPD told the guys, we know about this thing, but will not take any action. Meaning it was very criminal. The OCPD, Parklands Police Station OCPD, Deputy OCPD was very much aware what was going on. We were not booked in any single police station. We were taken in a certain house. I think it was a safe house or something. I was blindfolded. Some guys were blindfolded for like 12 hours. Surely, Mr. President, are we in a terrorist country? We just want you to answer that.
Okay.
This is why we're in this space.
Thank you very much, my friend. I regret your situation. If that is the kind of treatment you have gone through, I apologize. And I will Take action in this manner. No Kenya. And I made a commitment to the people of Kenya that there will be no extrajudicial killing. There will be no River Yala.
Ati yeye hakuna kuhost prezo, sijui hakuna nini. But msee, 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 kase. Si wewe ni wewe msee ulihost prezo. Unakuja kutuambia nini saa hii? Unakuja, wewe unakaa hizo mbuzi. Unakaa hizo kondoo zinalia huko kwa background. Mkisikia hiyo kondoo inasema Osama. Hiyo kondoo inasema Osama. Jua najua Osama is a piece of SHIT. Nasikia zinasema Osama. So hata mi nilikuwa nadhani hapo kitambo, and people, you have to apologize for this. Tulikuwa nadhani ya Khalif Kairo ni yeye alikuwanga msaliti juu hakutokea kwa hiyo demonstration, but ukisikiza speech yake ilikuwa ina make sense. Anasema si tulikuwa tuna protest juu ya hii finance bill na juu ishaondolewa, hakuna maana ya kwenda on the streets again. Na hivyo ndivyo tu mambo iliendea Khalif Kairo, but wanasemanga the truth, huwezi ficha the truth na uongo itajulikana. Tulikuja kujua Khalif Kairo hakuwa ametuuza, hata Kimuzi hakuwa ametuuza, but Kimuzi ndiye alikuwa na Kimuzi na Khalif Kairo, hao wawili ndio walikuwa na kaka, hao ni wasaliti. Kila msee alikuwa anasema hao ni wasaliti, but ukweli imekuja kujulikana juu hata ukiremember some 2 weeks ago tulikuwa unasema Pauline Njoroge, who is I can call Azimio blogger, but tulikuja kujua hakuwa ameenda hiyo side ingine. Wase alikuwa amesema unaona Pauline Njoroge juu sahi ako US, ni Prezo alikuwa amemlipia hiyo nini trip na kumnyamazisha. Pauline Njoroge is a diehard of Azimio and a diehard of Uhuru Kenyatta. So haiwezi fika place to you on and remember she, oh sorry Pauline Njoroge, I pronounce that. Pauline Njoroge, she is an intellectual who genuinely understands his or her assignment. Na manze siku hizi niko na shida ya she na her, she, he, her, his. Hey, haki ya nani? Nimekaa hii place hadi pronunciation imeanza kwa he, she, she. Siku hizi mtaanza kusikia ikisema fimbo. Fimbo. Osama Otero. Otero, wewe ni ile kitu huwa inasema gu, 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 gu. Aki, hivyo ndivyo Wakenya wanasema. Wakenya wanasema Osama ni ile gu, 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 gu. Because umetusaliti, tumeshinda huku tuki champion uachiliwe, uachiliwe. Hatuko tunajua ni drama, hatuko tunajua hizo ni side shows. Z. Alafu kabla niondoke hiyo story ya Osama, I think Gen Z hata tukisemanga tuko leaderless, it's a very good thing actually, but hapo ikifika 2027 we need some leaders. So lazima tuanze kutafuta huyu na nani mwingine anakaa kuwa leaders. Kaa wasee kaa kina Pauline Njoroge. Pauline Njoroge can make a very good leader. Actually, she is one of them. Wasee kaa kina Njugush, they can lead the whole entertainment industry to the next level. Juu ukicheki ile mambo anafanya hata kwa kampuni yake ile Njugush Creatives, unaona enyewe hapo kuna sense. Enyewe hapo kuna sense. So watu nguyas, watu yangu, ili tusikuje kuwahi kujipata kwa situation tricky kama hii ya jana yenye Osama alitubetray. Inafaa sasa tuanze kutumia ubongo kiasi kiasi. But Osama hukufanyia wasee poa. Alafu wasee wanasema sijui ati hiyo Hiyo X Space live ilikuwa na sijui milioni 3. Nyinyi madonzi ni 3M ya mtumia akili. It didn't go past 140,000. I was there the whole live stream and I can definitely guarantee you, nyi chenye mnaona hapo inaitangwa, zinaitangwaje? Yo graphics. So tuache hiyo upuzi ya kusema sijui nini ama nini. Alafu sasa hiyo ni kitu inaweza kufanya ukuwe proud. Uanze kusema, hey, it is the first president to... No! In fact, he is not the first. And he won't be the last. Sijui mnapenda kutuchocha Ruto anakuanga hivi, anakuanga hivi. Si chenye tumeona under the government of Ruto. That guy, mnaweza sema ni unbreakable, but hapo kwa leadership skills ako zero. Lakini kwa propaganda, Ruto anakuanga na propaganda na stori za jaba mingi. Ni kama msee anakulanga jaba. Haki ya nani? Na simuingilii, na sijaingia mambo ya politics. So watu nguyas na bado. Remember, this is Eve Media Kenya, the number one online TV, and I'm your host, Antony Njenga. The banter continues.
I extend my deepest condolences to those who unfortunately lost their lives. One life, as we all know, lost is a life too many. To the mothers, fathers, siblings, relatives, and friends of those who lost their lives, my deepest sympathies and condolences to you all. Equally, to the many others who are injured and recuperating, I wish them quick recovery. The government of Kenya will support all those who've lost their lives and those who've been injured.
Hey, lakini
Nyinyi watu wa Twitter mumetuingiza. Mbona ninajaribu kujoin? Mbona najaribu kujoin hiyo meeting yenyu na ama mimi ni tishio? Ninawatishia, nitauliza maswali zenye hazieleweki. Kama mtatetea mwananchi wa kawaida, niko na nyinyi bumper to bumper, okay? Hamwezi kuwa nyinyi mnajitetea peke yenu. Ni wote wenye mnajoin hapo, nitasikiza, watu watanitumia na nitasikiza. Kama hamkutetea mwananchi wa kawaida, mama mboga na wanabodaboda, I'm coming for you. Mtanita.